Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja na mata ambayo ni very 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 serious. Nafikiri nimesema very nne sijui tatu. Ina maana ni mata ambayo kwanza ni muhimu sana kujua ili iweze kutukomboa, kwa sababu nafikiri majority kama sio watu wengi sana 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 wamekumbwa na hili tatizo, hii roho ya rejection. Rejection spirit ni spirit ambayo inatokea au inatokea kwenye mambo mengi. Kwanza tunajua kwamba tukisoma kwenye Biblia, sisi tuna rely more kwenye Biblia. Tukisoma kwenye Biblia kuna maneno ya Mungu yanayotuambia mtu anaweza kubarikiwa au mtoto anaweza kubarikiwa kuanzia wapi? Tumboni.
Tumboni.
Kwa hiyo ina maana kama Mungu anaweza kubariki mtoto kuanzia tumboni, na shetani naye anaweza akafuatilia akaharibu mtoto kuanzia wapi?
Tumboni.
Tumboni. Umeona? Kwa sababu shetani ni yule copycat ambaye yeye anaharibu.
Ni mharibifu.
Yeye akiona kitu kizuri cha Mungu anakifanyia ili akiharibu. Ndio shida yake.
Kwa sababu yeye si hawezi kuumba.
Exactly. Sasa basi, kwenye hii mada motomoto ambayo ni rejection spirit, yani roho ya kukataliwa, unaweza ukakuta kwamba kwa nini kwanza tunaiongelea roho ya kukataliwa ina madhara mengi sana.
Sana.
Eh? Ina madhara mengi sana. Unaweza ukakuta mara nyingine wewe mwenyewe kila rafiki unayetafuta anakukataa au mnagombana bila sababu, au unakuta kila kazi
Yaani unakuwa huna mafanikio kwenye maisha. Yaani rejection spirit inaharibu mahusiano, inaharibu uchumi, inaharibu progress ya maisha.
kwenye kila kitu. Yeah.
Yaani umeona, tumeshawahi kuonaga wale watu, mimi nakumbukaga zamani, nilikuwaga sijui shuleni, yaani kuna mtu tu kila mtu ampendi, hajafanya hata chochote, mtu tu akimwangalia hampendi, toka mimi nini toka.
Yeah. Ni kweli.
Alafu na ukiangalia kweli Joy, mimi nakumbuka kule Uswahilini huko da, ndio yani unaweza kule ukikaa kule Uswahilini huko ndio unaweza ukajua rejection spirit inaanzia wapi, kwa sababu wale wanawake wengi kule nani kule Uswahilini unawakuta labda hana yale maisha ya yani ambayo yako yanajulikana, yani tuseme yako formal, yani yupo anaishi tu as they go along, kwa hiyo hana mipango ya nani.
Standard.
Unakuta sasa mtoto anazaliwa. Mme wangu nakumbuka wakati huo alikuwa anafanya nani, wakati uko Muhimbili kule Gaini, akwambia mtoto anazaliwa, unamuuliza mama, mtoto anaitwa nani? Sikutaki.
Na unakuta kweli watoto wa hivyo wengi wanaitwa majina ya ajabu.
Sikutaki.
Unakuta mtoto anaitwa matatizo, mtoto anaitwa sikujua.
Sikujua.
Hujasikia hao?
Wengi mbona?
Mtoto anaitwa mateso, mtoto anaitwa
Au anakwambia hivi haambiliki.
haambiliki au sikutaki. Lakini Rebecca, zaidi ya hayo majina ambayo tunaweza tukasema na majina nayo yanakuwa yanaendeleza.
Lakini majina, ngoja nikwambie sasa, hayo majina ndio unayakuta kama, kwa nini nimesema hiyo sikutaki? Unakuta ni mtu ndio hivyo, kapata mimba alikuwa hajaipanga, anaamua huyu mtoto sikutaki. Sasa ukienda ukiangalia, mimi nimeshaikaga Uswahilini na bado na ndugu zangu wanakaa Uswahilini, huwa ataendaga saa nyingine, hata nikiwa likizo naweza kwenda kule Uswahilini. Unaweza kumkuta mtu mtoto kamsogelea, toka huko! Yaani mama kila saa hasira hasira, yule mtoto unamfukuza fukuza kila saa kama mbwa. Unafikiri yule mtoto akitoka huko akaenda huko mtaani, sio kama utakuwa unamfukuza fukuza, yaani ni roho tu la kufukuzwa fukuzwa litoto, umenielewa? Ndio maana nasema iko
Yeah. Sasa ukiangalia chanzo, kwa sababu mara nyingine ukikijua chanzo kinaweza kikakusaidia kutatua tatizo. Vyanzo vingi vya watoto kukataliwa, kuna wengine ambao unakuta watoto babao na mama zao wameoana, lakini labda ni wanafunzi au wote wamepanga kujiendeleza au wako mashuleni, ukashangaa mtoto mimba inakuja. Inakuwaje? Mwanamke akimwambia mume wake, of course mwanaume si hawezi kusema kwamba umetoa wapi, kwa sababu anajua ni wako wote, lakini anakuja anamwambia, kwa nini sasa tumepata mtoto na tukutegemea kuwa na mtoto sasa hivi? Ikiwa na maana ehe, kwa hiyo wote wanakuwa wamesha mreject yule mtoto indirect.
Kwani uko mwangalifu.
Kwa nini? Kwa sababu mtoto hatukukutaka sisi, tulikuwa tunataka tuendelee na masomo au tujiendeleze. As a result, labda mzazi mama anaweza kaamua, okay, ngoja mimi ni drop, ni lee mtoto ni lee mimba. Na hata ikikua ikiendelea, kuna scenario zingine ambazo nimeshazisikia, unakuta wanalaumiana, unaona wewe ndio ulikuwa mzembe bwana, eh?
Na kuna wanaume wengine ameoa kabisa, mtu anaweza kukataa kuja hospitali.
Ungekuwa umesoma hivi ungekuwa umeona? Hiyo ni moja.
Kuna mbili ambayo au kuna ile nyingine ambayo unakuta wazazi walikuwa wanafikiria wameshafika umri wa kuzeeka,
Wamemaliza eh.
alafu anatokea mtoto anasema au mtoto ni mtoto wa bahati mbaya, unaona?
Ehe, wanamuita kweli, wanamuitaga mtoto wa bahati mbaya. Yaani huyu hata kukusudiwa bahati mbaya huyu kweli, nimeshasikia.
Ehe, exactly.
Mm.
Au unasikia kabisa hata mzazi anaongea happily kwamba ah, huyu wala hatukumtegemea.
Hatukumtegemea. Mm.
Hata kuna mtoto mmoja nakumbuka nilisoma naye alikuwa anaitwa sikutegemea, sijui sikutegemea, sikutegemei, sijui sikutegemewa, kama hivyo, sijui sikutegemea.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa vile mzazi hakutegemea au watoto wazazi hawakumtegemea, mtoto anakuja tumboni hakutegemewa, kwa hiyo ameshakuwa rejected indirect, although wanajua kwamba ah, sasa
Mm. Alafu unajua nini nani, pamoja research zinaonyesha kwamba mtoto toka akiwa tumboni anaelewa kila kitu, yaani unachokizungumza na mama kile anachokifeel.
mm,
Hiyo ni research.
yeah,
Bado mambo ya kiroho, nakumbuka yule mchungaji wetu tunayemwangalia, na yeye alikuwa anaelezea, anasema mtoto akiwa tumboni ana uwezo wa kuwa na kumbukumbu ya miaka 13 nyuma ya hawa wazazi wake na miaka 13 mbele, anaona na anasikia na anajua vitu vya miaka 13 mbele vitatokea nini. Kwa hiyo ndio maana unakuta huku wazungu ukiwa una mimba wanakwambiaje, ongea na mtoto wako, mwambie.
mm,
Ndio unakuta mtu anamwambia wewe, you be so great, you be this, you be that, you be that.
yeah.
Anaongea na yule mtoto anasikia. Sasa imagine umemkataa na wewe maongezi yako kila saa, ah, hii toto nalo hili mimba nalo, ah, yani eh,
Una, unajua Rebeka, nimejifunza kwamba hata hawa wazungu wanafanya vitu vingi sana spiritual, lakini hawajui.
mm, kabisa.
Na unajua kila kitu ambacho tunakiona dunia ya leo kinaanzia spiritual, yani kinaanzia kwenye spirit.
Mm, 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 mm,
Unaona, ni kiroho zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto ambaye sasa, fikiria sasa mtoto ambaye labda mama alikuwa hajaolewa, alikuwa tuna mtu ambaye anafikiria tunapendana, alafu akapata mimba ya mtu, ghafla anaenda kumwambia mzee mwenye mtoto sasa kwamba ah, sio unajua na mimba.
mm, mm.
Kwa Afrika au kwa nchi yetu, yani ni common kabisa wanaume kufanya nini?
Kusema Mr.
Kukataa watoto.
Kikatoe tena, wengi atakwambia nakupa hela, nenda ukatoe.
Umeona? Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanakataliwa na baba zao kuanzia tumboni.
Mm, mm, mm,
Watoto wengi wanaanza kuishi kwa shida kwa sababu mama hana amani. Mama akishaona kwamba sasa mwanaume kumbe hajataka au hayuko happy, anafanyaje?
mm. Yeah, na yeye anaanza kuona huyu mtoto ataniletea matatizo.
Anaanza naye sasa anafanya nini?
Mm, mm,
Ehe. Kwa hiyo shetani kwa sababu ni mshtaki, anachukua vile anapeleka kwa Mungu kwamba unaona hawa wala huyu mtoto hatakiwi.
mm, mm.
Kumbuka neno la Mungu linasema nalikujua kabla ya sijakuumba. Umeona? Sasa kwenye watoto kama hao, mara nyingine ndio nasema kwamba okay, Mungu anaweza akawa aliwaumba wawepo, lakini maybe wakawa wameharakishwa au wakawa wameletwa kwenye mazingira ambayo yeye anajua amewataka.
Ah, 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 Mungu hajaharakisha, sisi ndio tunaona kwamba tumeharakishwa kwa sababu ya mambo yetu binafsi, na huko ni kutokumtegemea Mungu.
Kuna, yeah, okay. Yeah. Lakini sasa kuna zile issue Rebeka zingine ambazo huwezi ukasema mimi nina mtihani ambao waga unanishinda wasitakaji kudig deep.
Mm. Huwa tumwachie Mungu, najua unapotaka kwenda, tuache
Ninapotaka kwenda basi huko ngoja nikuache. Okay, huko ngoja tupaache. Hiyo ni topic for another day.
tumwachie Mungu.
Tutaiongea na hiyo ni very big topic.
Mm,
Always huwa naiwaza.
mm,
Lakini tunaongelea kile kwamba mama unakuwa na reason zako huku mtaka mtoto au hukuwa ready hata kama mimba umekuja kuipenda baadaye kwamba oh, nimependa nitazaa tu mtoto wangu.
mm.
Na wanawake mara nyingi huwa tunakuwa ile tu kwamba what can I do, I'll just have my baby and continue.
What can, yeah,
Lakini unakuta kwa mtoto kuna vitu vinafanyika spiritually, yule shetani anaanza kumfuatilia wa rejection.
kimeshafanyika. Mm.
Sasa kwa vile shetani alimfuatilia kuanzia tumboni, unakuja kukuta hata akiwa amekuwa mkubwa, kuna watu wengine wanakuwa wanamchukia bila sababu.
Yeah, bila sababu, yaani kuna watu hawakubaliki.
Hebu kabla hujana na kuna mstari mmoja nimeuona nikaushangaa, unasema hivi, uko kwenye Zaburi ya 41 mstari wa 7, unasema hivi, wote wanaonichukia wananing'ong'a, wananiwazia mabaya.
Mm,
Umeona?
mm, mm.
Kwa unakuja kukuta kutokana na ile spirit ya kukataliwa, watu hawakupendi tu. Ukifika sehemu wanakuwazia mabaya, kama ni wafanyakazi wenzako, hata ukiingia ofisini, yani you can notice kwamba
Wanakuwazia mabaya. Mm. Mm. Kuna mtu aliwahi kusemagaje akasema, nyie hamjawahi kumwonaga kuna mtu yaani yeye pakitokea wizi wamemsingizia, alafu wala hajafanya, pakitokea sijui nini kasingiziwa yeye, wala hajafanya, lakini yote ni kwa sababu imeanzia nini, ana hiyo spirit inamfuatilizia.
inamfuatilia.
Na sasa spirit hiyo haimwachii mtu kutritiwa vibaya tu au kuchukiwa au kuwaziwa mabaya, inamharibia kila kitu.
Alafu na mwenyewe sasa anaanza kuwa ni mtu wa kukata tamaa, umeona, kwa sababu hamna mtu ambaye anafurahia. Yani Mungu alivyotuumba, ametuumba tuwe na muonekano, yani kuwa tunapenda kukubalika. Yani hamna mwanadamu ambaye anapenda kukataliwa naturally, yani lazima unapenda ukiingia mahali watu wakupende, watu wakukubali. Ukiona mahali ambapo watu wanakukataa inakuwa ngumu kidogo.
Yaani hiyo ni automatic na naweza nikasema ni normal. Hata mimi wewe ni rafiki yangu sana, lakini nikijua kwamba kila siku nakupigia simu hutaki kuongea na mimi, pamoja na urafiki tulionao, nitajua unitaki, nitaendelea kukufuata automatically itaisha. Kwa hiyo roho ya kukataliwa bwana inaharibu, inaua maendeleo, inaua kazi, inaua kila kitu, inaua mpaka mtu, unaona, kwa sababu kuna mwingine tu anaweza akakuta kwamba kila ninachofanya hakiendi, kuna roho ya kukataliwa, hata vitu vinamkataa, yaani hata hela inakukataa. Hivi hujawahi kuona mtu mwingine anafanya biashara ile ile anafanikiwa? Na ndo maana kwa haraka haraka tunakimbiaga kusema ah, labda watu wanatumia uchawi au wanatumia nini. Mara nyingine hapana. Unajua vitu vya kiroho hivi ni zaidi, hata uchawi huu ni kiroho zaidi. Lakini kabla ya mtu kusema kwamba okay, huyu amefanya dawa, amefanya nini, hapana. Kunaweza kuwa kuna vitu vya kawaida kabisa. Mnaingia darasani wote, mwalimu anafundisha kitu kimoja, anauliza swali lile lile, yani katika dakika moja mtu mwingine anatokea hajaelewa kabisa, eh? Acha kwamba labda akili yake sijui ni mbaya, ukiongea naye unamwona anaelewa, lakini anaona nini? Kwa hiyo ukikuta mtu mwingine ambaye kama kwenye hiyo pointi yako kwamba anakata tamaa, lazima itamkatisha tamaa, na akikata tamaa sasa anafanya nini? Walio na roho ndogo ndio wanajiua, walio na roho ndogo zaidi ndio wanajitenga.
Kwa sababu yule mtu anasema kwamba nimejaribu kila kitu, hakuna kitu ambacho kinafanikiwa katika maisha yangu, lakini kumbe ilianzia huko, kuanzia utoto, tumboni kwa mama yake, kwa wazazi wake.
Tumboni kwa wazazi.
Na nyingine ambayo scenario nyingine ambayo tunaweza tukaisema ambayo inatukuta wengi especially generation hii ya sasa hivi, kila mtu utamsikia mimi nataka watoto wawili tu, msichana na mvulana. Kwa sasa ukapata msichana msichana, ule wakati wa umepata msichana wa kwanza au mvulana wa kwanza, yule wa pili una expect upate another sex, ni nyingine, gender nyingine, unajikuta kwamba uko tofauti, si kwa kununa huko.
Mvulana anakuwa mwingine.
Na siku hizi tulivyo na maskani sasa, kwa hiyo umeenda kwenye skani huko wiki ya 20 tu unaambiwa ah, huyu mtoto tena wa kiume au tena wa kike. Ka unakuta ndio maana hata nani huku Manchester, kuna nani Manchester mjini kule, ile hospitali ya mjini ambayo ndio kubwa kuliko zote, hawatoi tena gender kwa sababu ya wa Asia na wa nani black na Asia ndio wengi wanaenda ile hospitali, ambao wengi tuko so fixated na gender.
Una yeah,
Tunajua wazungu hawajalije, hata kama akipata wasichana hawajali, sisi ndio ambao tunajali.
wazungu hawajali.
Kwa hiyo sasa unamkuta mtu anaanza kuwa hayuko happy kuanzia alivyoambiwa ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, basi tena ndio mtoto tena na yeye anakuwa ndio hivyo, baadaye unakuta ndio hao watoto wako confused. Kuna mtu alitoaga hiyo, kuna mpasta nilimsikia aliwahi kusema
Ngoja ngoja nikwambie mimi, ngoja nikwambie mimi kama mimi, kwa wanaonifahamu au kwa ambao nimesoma nao au tulioishi nao, they know that I'm saying the truth. Mama alikuwa ananisimulia mimi, baba na mama walizaa watoto watatu wavulana mbele. Kwa hiyo mama anasema alivyokuwa na mimba yangu alikuwa ana believe kwamba nitakuwa boy, yeah? Kwa sababu pia nilikuwa nacheza football huko tumboni. Anasema the way nilivyokuwa na kick, nilivyokuwa na nini, anasema yani kama mimba yangu ilikuwa tundu kuliko kama zingine, yaani ni kama nilimtesa kuliko zingine. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba huyu atakuwa ni mtoto mvulana na atakuwa ni mtundu sana, na kwa vile walikuwa wameshapata watoto watatu wavulana, yani ilikuwa kwamba ah, tukizaa tena huyu akiwa boy basi, umeona. Kwa hiyo ananiambia yani tuseme hivi, kwa kuongea naye tu hivyo alivyoniambia ni kwamba kumbe matumaini ilikuwa it can be another boy or it could be another boy. Okay? Kwa hiyo walishaanza kuniwekea vitu vya uboi. Mimi nimekuja kuzaliwa, naweza nikakwambia nina brothers wangu bado wote wapo, tunamshukuru Mungu, na mdogo wangu msichana, lakini wote ukiwauliza ambao nimekuwa nao, hao wakubwa ndio wanajua mimi niliishije. Hao wengine wadogo wanaweza wakaona nishakuwa sister du, nimeshakuwa mdada. Mama Alikuwa worried kwa sababu nilikuwa kila kitu nilichokuwa nafanya ni cha kivulana. Umeelewa? Yaani nilikuwa na michezo ya kiume, mi nimecheza football sana na kaka zangu, miti nilikuwa napanda kuliko kaka zangu, yani more than my brothers. Umeona eh? Nafikiri ulisikia siku ya 50th birthday yangu, mmoja alikuwa anasema, akasema ulikuwa kabla hujashangaa Joy alishapanda hivi na hivi. Yaani nilikuwa nafanya vitu ambavyo ni beyond, havikuwa vya kike. Why? Walikuwa wao mategemeo yao kwamba kwa vile tunazaa boys na huyu ni boy. Kwa hiyo mpaka ikafikia kipindi wakati sitaki kuvaa nguo za kike, mama akawa sasa inaanza kumsumbua. Mimi nilikuwa sijui kucheza kike, kuitwa sijui kuitikaga hii abe, sijawahi. Yaani siitikagi abe, si, I don't know.
Unaandika naam.
Naitika naam mpaka kesho.
Wewe ni kiboko.
Kweli kabisa. Yaani kwanza abe naiona kama haisound. Yani kabisa Joyce nam, yani I'm nam na nimekuwa used na nam. Unaona? Kwa sababu nimewasikia wenzangu wanasema hivyo na yani vitu vyangu vyote ilikuwa ni kama boy. Unaona?
Wewe ndio ulikuwa unaambiwa, hebu nani miguu yako hiyo? Funga miguu hiyo.
Yaani kukaa mama tulikuwa tunagombana, unakaaje hivyo? Una everything. Nakumbuka mamangu mdogo yupo bado ni nini, yani alikuwa mwalimu. Mama nakumbuka nikiwa na akili zangu, nafikiri kwa darasa la 4. Kama sio la 4 la 3, nakumbuka mama mdogo alikuwa anakuja sana kwetu nyumbani kutusalimia. Kwa hiyo mama mdogo alivyokuwa amekuja siku hiyo, tumeenda tumemkimbilia. Alikuwa very strong, kwa hiyo anatunyanyua, anatubeba, anatushusha. Mimi nilivyoruka, mama akaanza kumwambia mdogo wake, hivi unamwona huyu? Hivi atakuja kuwa kama girls kweli? Atakuja kubehave kama mwanamke? Mama mdogo akamwambia, akasema dada, huyu ni mtoto wa kike, atakuja tu kubadilika. Ni utoto tu na kwa vile anawaona.
Mimi sasa mama yangu alidani, mama yangu mpaka jina alikuwa amesema mtoto akizaliwa ataitwa David. Unacheka David, ningekuwa David.
Hey, I said,
Umeona? Kwa hiyo nilivyokuwa mdogo na mimi nakumbuka wakati nimefika kama 12, tulikuwa zamani tukitoka kanisani kuna sehemu ndani pale Dar tulikuwa tunaendaga Selander Bridge Club. Sasa palikuwa na familia watu walikuwa wamezoea mchana wanaleta wa nani, yani zinakuja familia pale kula nyama nini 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 na kunywa drinks, ndio tunarudi nyumbani tukitoka tu kanisani. Basi kulikuwa na familia moja watu kilikuwa binti iko kama mimi, lakini kinajipenda, kinavaa high heels, miaka 12 kinavaa high heels, kinapaka lipstick.
umeona?
Mama anasema eh, jamani, sasa mimi mtoto wangu kweli ataweza kuja kuwa kama David?
Umeona? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaumba, walishaviumba tukiwa tumboni.
Mm, mm, mm,
Unaona? Na kuna mstari Rebeka ambao yule mtumishi ambaye tunamsikilizaga alitufundisha, aliusoma siku moja, huo tangu tumboni, yani vitu vinavyoanza kutokea tangu tumboni.
mm. Inaanzia tumboni. Ngoja ni usome hiyo za nani.
Kwa hiyo kuna baraka inatokea tumboni.
Ehe, Mwanzo 25. Huyu ni Rebeka wajina wangu. Wajina alivyokuwa anasikia makiki kiki kiki huko tumboni, akaenda kwa Mungu. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Alafu hata kuna mstari mwingine naye neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe akasema nani, Yakobo nilimpenda, Esau nilimkataa.
Sasa si unaona hiyo nilimkataa.
Umeona? Mm, mm.
Umeona? Sasa Mungu alimpenda Yakobo kuanzia tumboni.
Tumboni. Mm,
Japokuwa tunavyokuwa tukisoma Biblia tunakuta wengi sana tunamlaumu Rebeka kwamba kwa nini alimshauri Yakobo aende kupata baraka na, I mean, alimshauri Yakobo akapate baraka, Esau akakosa.
mm.
Lakini unaona vitu vingi au vyote vya hao vimeanzia tumboni. Kwa hiyo sasa
Imeanzia tumboni na Mungu ndio mwanzilishi
exactly. Na shetani naye ni muharibifu. Kwa hiyo Mungu naye alikuwa alishaona kitu gani Esau atafanya, akaona alimpenda Yakobo zaidi.
mharibifu eh. Mm, mm,
Sasa basi, tukirudi kwenye mada yenyewe kwamba kama unaweza kuwa unamwona mtoto Mtoto labda au wewe mwenyewe, na wengine unakuta labda mtu umeshakuwa mkubwa.
mm,
Mimi nakumbuka mama ilibidi aombe nikiwa nimeshakuwa mkubwa kabisa, kwa sababu Rebeka, hata nilivyokuwa nakuwa nilikuwa siwezi kusema kwamba naweza kuwa na friends kama girls, yani women, nilikuwa si understand.
mm.
Unaona, kwa sababu nilikuwa nafikiri walikuwa wameshaniumbia ile kujihisi kwamba kama I was like a man, although sikuwahi.
Wamekuumbia roho ya uume ndani yako. Mm.
Ninachomshukuru Mungu na afadhali, thank God, hii spirit ya ushetani hii ilikuwa bado haija nini, haijaingia, haijaanza kufanya kazi.
Bado haijaingia, shetani bado hajaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo of course sikuwahi hata siku moja kuwaza kwamba oh, labda naweza nikaolewa na mwanamke no, au nikaoa mwanamke no, lakini yani vile vitu vya kike kike ile Kwa hiyo baadaye mama alivyoniombea ndio mama kushangaa.
Mm. Yaani nyie ndio Bongo wakwaga wanaitaga matomboi.
Yeah. Mi nakwambia nilikuwa natembea na dundika, Rebeka. Yaani tusirudi huko sana.
Unadunda.
Eh, nilikuwa namuiga kakaangu fulani hivi.
Umenikumbusha zamani.
Alikuwa anatembea na dunda dunda dundika, alikuwa anaita anadundika.
Mm?
Kwa hiyo na mimi nilikuwa na
Walikuwa anadundika, na yule anadundika.
yeah.
Alafu ndio ukikuta watu unasema ye wewe.
Hmm.
Unakumbuka hizo?
Hata sio kuwa na lugha hizo kama tuseme za mitaani sasa ndio kama machokora. Hmm.
Ah, mm.
Lakini kikubwa ni hivi, unaweza ukakuta sasa mtoto ana akili lakini anasoma, akifika sehemu ambayo ndio afanye vizuri ili aje apate kitu fulani, rejection spirit inaingia, inaharibu.
Inaingia kati. Mm.
Mtu anapata kazi nzuri, akifanya kazi kila mtu anamsifu, umeona?
Mm.
Lakini unakuja kushangaa wakati wa promotion,
Watu hawamuoni, yani hawamuoni for promotion wala nini, yani umenielewa?
yani kinachotokea hata wasipomuona shetani anaweza akamuingizia another spirit mbaya ya kufanya awe rejected.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wengine mtu akikuona anasema "Ah, yule ana akili lakini attitude hatuwezi kumpa hii cheo.
Hatuwezi kumpa hiki cheo. Mm.
Huyu tukimpa hiki cheo atatunyanyasa, huyu tukimpa cheo ataharibu, au huyu tukimpa hivi, yaani atakutafutia tu zengwe la kusema huyu tukimpa hivi hawezi.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Haya, unakuja kukuta tena mtu mwingine sasa, ulikuwa na hiyo roho ya rejection, unaingia kwenye ndoa, mume wako mwenyewe unakuta mara nyingine vitu vingine anataka kutreat kama
Kama sio mke wake.
kama house girl, yeah?
Mm. Mm.
Umeelewa?
Yaani wewe ndio unabembelezea ma relationship.
Hajibu
Yaani kwenye nimesha kuonaga watu wa namna hiyo, yaani kwenye relationship yote anayokuwepo nayo, yeye ndo anaibembeleza, yaani asipobembeleza hiyo relationship haiendi, anaachwa.
yani relation yani, ehe, yani kuna kitu kimoja hivi unakuta mtu hata kama asipobembeleza anaweza hata akawa anabembeleza, lakini bado akawa anaona mbona nabembeleza lakini sipendwi, au mbona sipati ninachokitaka.
Mm. Mm. Ana mm. Yeah.
Kumbe ana spirit of rejection ambayo yeye anaweza akafikiri anafanya vizuri, kumbe inamharibia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Haya, unakuta imekuharibia shule, imekuharibia kazini.
Mm.
Yani kazini hauna amani, nyumbani hauna amani, shuleni hukuwa na amani, mtaani eh, huna amani.
Wakitafuta kibaka ndio wewe, wakisema sijui nani ndio wewe.
Yaani kuna mwingine tu kwamba hata ukiwa mtaani people don't even want to speak to you, yani you don't matter.
Eh? Mm. Yeah.
Yani mtu akikuangalia anaona kwamba utampa point gani?
Mm.
Hata tu kukusalimia, kwa nini kusalimie?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hii spirit ya rejection inatokana na vitu vingi ambavyo vingine sasa ndo nakuta kama mstari niliousoma mwingine sasa zinaanza kuendelea kukufuatilia kwamba hata watu wengine sasa ambao hata walikuwa hawana kitu na wewe wanaanza kukuchukia, wanaanza kukusemea vibaya.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunajua pamoja na hayo yote, eh?
Mm.
Pamoja na hayo yote, na kuna wengine sasa, kuna kimoja ambacho tumekisahau Rebeka. Ipo nyingine ambayo unaweza ukakuta ambayo ni hiyo ni common, naweza nikasema hii ni very common. Unajua kuna spirit of rejection ambayo inaweza ukatengenezewa mtu. Unaweza kuwa umeshatoka tumboni uko mkubwa, lakini labda mke au mume akaanza kuanza kuchitichiti na visichana vingine, vile ndio vikaamua kuanza kukupeleka jina, kukuroga, vikuroge ili wewe uchukiwe, vyenyewe viingie, au ufe ili vyenyewe viingie.
Yeah. Mm.
Na wengine sasa ndio unakuta akikuta kwamba labda alikuwa anakupenda au mwanaume alikuwa amechiti na mwanamke, alafu akamdanganya atamuoa, akaacha asimuoe, akamwacha yule, akaja akakuoa wewe.
Mhm.
Sasa wewe uliyeolewa unakuja kuzaa, unapokuja kuzaa linapigwa tena la kupigwa, labda ndoa inaisha au nini, unakuta akienda kwa mwanamke mwingine akamuoa yule mwanamke, anaanza kuona kwa vile pana connection ya mtoto, asije akanini akawa anarudi kwa yule, ngoja tumuue yule mtoto. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakuta mtoto anarogwa, mtoto anapigwa matukio, unashangaa mtoto yeye ndio anakuwa na spirit ambayo haieleweki.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba duniani mnayo dhiki, lakini Mungu anasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika haya yote ambayo tunaweza tukawa tunayaona ya bado tujue kwamba Mungu wetu Bwana ndio suluhisho la mwisho.
Amen.
Yaani Mungu ndio anaweza akavunja hizo laana zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo there is a way ambavyo tunatakiwa sisi sasa, umeshajua kwamba yani ukishaanza kuona kwamba mbona kitu kama hiki hawa wameongea kinanitokea mimi au kilishamtokea mtoto au kinatokea ndugu yangu fulani, Nenda kwenye maombi haraka, nenda kwenye maombi.
Amen. Mm. Na neno la Mungu ambalo napenda mimi nilishare ambalo ni zuri, nasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Kwenye Kiingereza ndio inaongea vizuri, ngoja niweke Kiingereza. Kiingereza NLT, Zaburi ya 27 mstari wa 10.
Unasoma sehemu gani?
Kwenye Kiingereza NLT inasema, "Even if my father and my mother abandon me, the Lord will hold me close." Amen. Au kwenye KJV inasema, "When my father and my mother forsake me, then the Lord will take me up." Kwa hiyo ina maana kwamba kweli tunaweza tukakataliwa hata na baba na mama, unaweza kukataliwa na marafiki, unaweza kukataliwa na ulimwengu, unaweza kukataliwa na kitu chochote, lakini Mungu hataweza kukukataa hata siku moja.
Yeah, yeah,
Yaani ndio maana Yesu mwenyewe akasema hivi, njooni nyinyi wote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
kabisa.
Kwa hiyo roho ya, ya rejection eh?
Asante kwa kusema huo mstari, Rebeka. Asante kwa kukumbushia huo mstari wa Yesu anaposema njooni kwangu. Kumbe hapa inaonyesha haiji automatic.
Mm, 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 mm,
Sijui unanielewa? Haiji automatic tu kwamba kwa vile baba na mama wanaweza kukuacha, ndugu, marafiki, jamaa na nini nini, kwamba Mungu yeye anasema tuache, lakini ndio anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
mm. Mizigo pumzisha.
Kwa hiyo hiyo ni mizigo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kurudi kwa Mungu na kwenda kumwomba Mungu avunje na aharibu, kwa sababu vitu ambavyo huvijui huwezi kujua kwamba ni laana ile ambayo mama yako alikukataa tumboni au baba yako alikukataa alivyoambiwa mama yako ana mimba, au ni wazazi walikukataa wakati wanafikiria bado tuna karia, au mara ingine walimwengu.
Mm, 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 mm. Na saa ingine ni walimwengu tu, kwa sababu mi nakumbuka walimwengu, kwa sababu unajua watu wana maneno mengi sana. Mi nakumbuka nilivyokuwaga mdogo, nilikuwaga ni mtu ambaye namshukuru Mungu, yani nilikuwaga ni mtu ambaye nafanya vizuri shuleni, lakini unaweza ukakuta mtu tu anakuambia, "Hey, tutaona kwanza." Wanasemaga watu wenye akili wao hawafanikiwi, you understand those kind of words. Sasa kama ni maneno ambayo yanaumba kwenye ulimwengu wa roho.
Alafu hayo ni maneno ambayo nafikiri watu wengi tunayaongea. Mungu atusamee.
Mm, mm, mm,
Mimi mwenyewe nafikiri nilishasikia watu wanasema kwamba hawa watu wenye akili sana mara nyingi hawafanikiwi.
mm, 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 mm.
Na ukijaribu kuangalia, Rebeka, maybe ni kwa sababu watu wanaongea yanakuwa kama kweli.
Ni kweli, yes, inatokea kweli. Mm,
Yaani majority ukijaribu kuangalia mtu ambaye alikuwa ni genius, unakuja kukuta mbona kwenye maisha hamna kitu.
mm. Hata simuoni, simuoni.
Hmm.
Mi nakumbuka kuna mkaka mmoja alikuwa ananisumbua sana shuleni, yaani huyo ndo the only person ambaye katika, sio yeye peke yake, wako wengi, lakini mmojawapo primary. Ah, huyo ndo namkuta huko kwenye Facebook na kamwangalia, nikasema da, ya maneno yanaumba, yaani watu, kila mtu alikuwa anasema, "Hey, tutaona sijui nini nini." Jamani, kweli Mungu atusaidie.
Yaani unajua hata mimi ya hata mimi naamini kwamba maneno yanaumba, na ndio maana tuendelee kuambia watu na watu, jamani, tunawaambia hivi, haujui unasemewa nini.
Mm, mm,
Huwezi kujua unasemewa nini.
mm,
Hata unayefikiri anakupenda au unayefikiri ni ndugu, ni jirani, huwezi kujua mtu ameingiwa na shetani akasema nini au akakwazia nini.
mm, mm,
Kuna wengine ambao wanaweza akakwazia ufe, lakini nataka kuambia tu kwamba as we speak tunafuta maneno na balaa zote kwa jina la Yesu Kristo.
mm. Kila kitu. Mm, mm.
Ila sasa tunapofuta hivi, sio kusema kwamba okay, labda kwa vile tu tumeongea hivi kirahisi rahisi imeisha. Chukua time na wewe mwenyewe, kila unapoweza kuamka, mwambie Mungu chochote ambacho kimesemwa kuanzia sasa hivi mpaka kurudi nyuma, ninachokijua, nilichokisikia, ambacho sijakisikia, kilicho negative about maisha yangu na familia yangu na watoto wangu, ninakifuta kwa damu ya Yesu, nakifuta kwa jina la Yesu, na Mungu atakusaidia kwa sababu Rebeka, ni kweli hata hii kitu ambayo watu wengi imekuwa ni kama msemo kwamba we niambie, mnionyeshe mtu ambaye alikuwa na akili nyingi darasani.
Chukua na Mwombe Mungu rehema kwanza. Mm, mm, mm,
Unakuja kukuta wale ambao walikuwa wanaonekana wa kawaida kabisa darasani ndio wanakuja kufanya hata vitu vikubwa vya ajabu, unashangaa "Huyu mbona hatukumuona hivi?"
mm, mm, mm.
Umeona? Lakini inaweza kuwa ni maneno, inaweza kuwa ni maneno ya wale ambao ulikuwa unawazidi, wamesema nini, wewe hukujua, eh?
Ni maneno. Mm,
Kwa hiyo tumuombe Mungu kwamba jamani,
mm. Au mtu labda anaweza kukuta saa ingine mtu anaolewa tu, mtu utasikia, ah, hiyo ndoa nayo, ah, tu aone wataka, yani you think that is the end of it, lakini hiyo nayo inaingiza rejection kwenye ndoa yako, mnaanza kunani. Lakini Mungu atusaidie, na ndio kama Joy alivyosema, kuna mstari ule unasema, "No weapon formed against me shall prosper and every tongue that arise." Umeona, kuna midomo, kuna ulimi ambayo huwa inainuka kwenye maisha yetu.
Neno la Mungu inasema hiyo miulimi ihukumiwe, ihukumu hiyo miulimi kwa jina la Yesu.
Na ulimi kwa jina la Yesu.
Na kingine ambacho nimejifunza kutoka kwa yule mchungaji tunayemwangalia ni kwamba hiyo hati ya mashtaka, maanake hapo neno linaposemwa au kitu kinachosemwa inaandikwa hati ya mashtaka kwa nani yako, kwa ajili yako, zifute hizo, kwa sababu ndio maana neno la Mungu linatuambia Yesu alivyokufa aliziweka akazigongelea zile hati za mashtaka kwenye nani, lakini kuna amen, akasema imekwisha.
Akasema imekwisha.
Mkumbushe Yesu tena, mwambie Bwana Yesu, hizo hati za mashtaka zote zilizoandikwa kwa ajili yangu zinazosababisha mimi nihangaike, kwa sababu kama tulivyosema, roho ya rejection inasababisha mahangaiko. Useme hiyo roho ya nani, kwa sababu tunakumbuka hata Kaini alivyoua, Mungu si akamreject, akamwambia utatoka, utahangaika wewe na hamna atakaye kukubali, kila utakapoenda atakayekuona watataka kukuua. Kwani Kaini si aliomba kidaripo, akamwambia Mungu, naomba isiwe hivyo, ndio Mungu akampunguzia kidogo. Kwa hiyo ni kweli, hebu tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, Mungu tunaomba imetosha, kama kuhangaika nimeshahangaika, imetosha.
Yeah.
Yesu ulikufa, damu yako isiwe imemwagika kwa bure, naomba unikomboe katika hili.
Na vingine Rebeka, kwa kumalizia tu, naweza nikasema hivi, mara ingine watu wengi wanakuta wanakutana na hii spirit of rejection ukubwani huku, kwa sababu tu unakuta unaenda kumwambia mtu maisha yako, maybe mazuri yako, kwa kufikiria atafurahi na wewe, mpaka unakuja kushangaa kwamba hivi huyu kumbe sio rafiki yangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaweza usimjue rafiki au ambaye sio rafiki. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wameingia kwenye mateso kwa kwenda kumwambia mtu bwana, mi bwana, unaona nimepata bahati, wanasema bahati kwa duniani eh? Nimepata bahati, nimepata kazi hii nzuri, inalipa hivi, inafanya hivi, kwa kufikiria na mwenzako atafurahi na wewe.
Watu watakufurahia. Mm.
Kumbe kuna mwingine ambaye naye angependa kupata kazi au mtoto wake apate kazi kama ile ile, afanye hivyo, hapendi. Atakachowaza moyoni mwake, eh? Si umeona kwenye mstari uliosoma unasema wananiwazia, wananing'ong'a.
Mm.
Kwa hiyo kumbe hata mawazo ya mtu mabaya yana impact kwenye maisha yetu.
Mm.
Unaona?
Maisha yetu.
Kwa hiyo kila siku unapoamka, hebu futa.
Mm.
Na sisi tunavyoongea as we speak, kwa anaweza kuwa kuna mtu mwingine huko naye anatusemea mabaya au anatuwazia mabaya.
Mm. Mm.
Zamani ningesema I return it to sender, lakini sasa hivi na change.
Sasa hivi umejifunza Mathayo, kitabu cha Mathayo
Sasa hivi namwachia, sasa hivi namwachia Mungu afanye kazi, lakini na wipe kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo tuliyopewa na jina kuu lipitalo majina yote, tunafuta vyote vibaya ambavyo vinasemwa au vimesemwa kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo.
tuna Mm. Au vinawaziwa. Jina la Yesu.
Yes, kwa sababu unafikiri Rebeka, unajua kuna wengine, kuna mtu mimi alinitumia message, I'm sorry kama atasikia, sio not in a bad way, lakini alinitumia message akaniambia na nyie naona mnaendelea endelea, sijui mtaifanya hiyo JNR mpaka lini. You understand?
Mm.
Kwa hiyo hapo mimi moyoni roho yangu iliniambia tu kwamba labda amewaza hawa watu washindwe au wafike sehemu wachoke. Okay?
Mm.
Lakini kwa vile ni kazi ya Mungu, as long as God wants us to do it, we will do it mpaka Mungu mwenyewe atakaposema stop.
Yeah. Stop.
Okay?
Na wapeni kazi nyingine, na wahamisha ofisi. Maana huku kwa Mungu ni promotion tu.
Naamisha ofisi.
Napewa promotion, unaambiwa aje Nara sasa imetosha, nyie na wapelekeni huko.
Exactly. Yeah. Exactly. Tunaweza tukaachia JNR wengine sasa wakaanza kuendeleza.
Sisi tuko shambani. Mm.
Yeah, lakini kikubwa chochote ambacho unafikiria kimekuwa kigumu kwenye maisha yako, rudi kwa Mungu.
Amen.
Kama mstari Rebeka aliyosoma kwamba Mungu hawezi kukuacha au kukukataa, hata baba na mama yako akikukataa.
Mm. Yes, yani that is the yeah.
Mungu, yani hiyo ndio guarantee.
Mm. Imagine. Yes, imagine.
Yalafu, yeah. Hebu niambie, zamani nilikuwa siwezi kukubali nikisikia mtu anasema babangu mimi siongee na mamangu, mimi siongee na babangu, nilikuwa sielewi.
Baba.
Lakini nimekuwa ndio nimekuja kujua ala, hivi vitu vipo.
Mm. It's possible. Mm.
Umeona? Kwa hiyo pamoja na kwamba vipo, sisi tunavikataa kwetu na ndugu zetu na ukoo wetu na jamaa zetu na marafiki zetu kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe kajisimamie, nenda kaombe, muombe Mungu na mkumbushe Mungu kwamba Mungu, mimi sitaki kuwa kulaaniwa.
Amen.
Kama tumesoma kule, wengine wanaanza kulaaniwa na kubarikiwa kuanzia tumboni kama Yakobo na Esau, kumbe inaweza ikatokea hata kwetu sisi katika maisha yetu.
Amen.
Mungu awabariki sana na msiache kuendelea kusikiliza vitu vingine.
Amen. Amen.
Na Rebeka anapenda kusema msiache kusubscribe
Amen. Karibuni sana jamani, msiache kusubscribe. Yes. Subscribe na share na wengine wajifunze.
na kufollow. Na kikubwa share na wengine, share na wengine ili kwamba Mungu anapokuja kutulipa ujira Na wewe uwe yani na wewe upate ka point.
Amen. Mm.
Unajua, mimi naamini kabisa kwamba
Eh, alafu jana nilikuwa nasoma hivi nimesoma wapi? Nimesoma kitabu gani kile nimesoma jana? Ikawa inasema Yesu huyo alikuwa anasema kwamba nadhani ni nani Mathayo 10 huku mwisho. Nimesahau. Lakini nimesoma mahali akawa anasema kwamba malipo watalipwa, yani Yesu ameshaandaa shamba. Shamba nadhani Mathayo 10 huku mwisho. Anasema shamba liko tayari na mavuno yako tayari. Yani nyinyi mkazi yenu ni kwenda kurip. Kwa hiyo ina maana wewe kushare ni kama una rip.
Yeah, kabisa, unavuna.
Umenielewa? Yani kama mimi sasa hivi unavuna kitu ambacho tayari kimeshafanywa, yani unashirikishwa kwa sababu Mungu sio mchoyo. Yani ukishiriki kwenye kitu chochote kwenye shamba lake, hata kuyatoa tu majani eh, yani unapata ujira.
Ndio uzuri wa Mungu. Ndio uzuri wa Mungu.
Na anasema ujira wake wa yule alianza saa 12 asubuhi na alianza saa 12 jioni, wote ni sawa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Exactly.
Amen.
Mungu awabariki sana, we love you.
Amen, amen.